Karibu. Kwa majina naitwa Charles Mwanga, nienda kuangalia jinsi gani ya kutatua tatizo la PC kuwa nzito. Utaenda kwenye search bar utaandika disk cleaner, utaifungua hii. Baada ya hapo utaandika italocate local disk C, utaandika okay, utaclick okay. Then ita calculate. Baada ya calculate utaangalia, then utatiki haya mafaili yote haya. Baada ya hapo uta click okay, uta click hapa, ita delete, ita clean up. Tusubirie clean up iondoe hayo mafaili, itaondoa pia na matempo faili, mafaili ambayo amejigenerate ambayo sio mazuri. Baada imeisha. Pia nitaenda tena hapo hapo, nitaandika disk cleaner, nita click tena enter, tenda okay kwa mara ya pili. Sasa hapa nita click zote hizi, alafu clean up system file, okay, yeah. Ita calculate tena. Hapa inaangalia ile ma system file hizi, mfano window ukiupdate huwa ina generate mafaili fulani ambayo yale ya window ya zamani. Sasa unabidi uyatoe, na ukiyatoa inasaidia sana PC kuwa nyepesi kwenye mfano kufungua folders, kufungua chochote kile. Tusubirie hapo ita calculate. Tunaandika, umeona ina scan window update clean up. Haya, twende sasa hapa. Unaona hapa hivi umeonyesha kuna window ambayo nili update window yenye GB 6.226.26. Pia kuna Microsoft, utaziclick hizo zote. Unaona hizi recycle bin, temp files. Kwa unapo update window hakikisha una clean disk ili iwe nyepesi, na inasaidia sana kuondoa mafaili ambayo ni mauchafu yote ambayo yanazuia PC kuwa nzito. Mfano hapa nita click okay. Itaniambia nataka ni delete, nita delete. Sasa hapa na clean hiyo local disk C. Umeona kuna GB 6 pale ambazo niliziclean kwa mara ya pili, ambazo hizi GB 6 ni GB ambazo zimekuwa zimegeneratiwa wakati PC ina update, na natumia Windows 10, na najua Windows 10 muda si mrefu ataifungia kwenye kufanya updation. Kwa hiyo utakuwa unatumia tu window ambayo haina update, lakini utakuwa na uwezo wa kutumia. Kwa hiyo ita clean hapo, itaondoa yale mafaili, na ukija kuangalia kwenye local disk C utakuta kwa mfano hapa nije kuangalia local disk C, mfano hapa hivi na GB 25 free. Ngoja imalize ku clean hapo, tuangalie itakuwa zimebaki ngapi. Inachukua muda kidogo, sijui kama ninaweza nikanani, lakini inachukua muda. Lakini ile aim ni kwamba unapofanya any update, ukifanya ukiupdate natakiwa pia unani. Lakini pia nimekuwa nikipokea simu watu wanauliza kuhusiana na swala la virus kwenye PC. Sishauri sana kutumia antivirus mbalimbali, kwa sababu antivirus mbalimbali ukidownload moja zinakuja nyingine, zinakuja vya application vingine vingine, hivyo pia ni virus. Kwa hiyo sishauri sana kutumia antivirus sana ambazo zijui, hasa sana sana pale unapoingia kwenye linki fulani alafu wanakuambia download antivirus fulani. Kuwa makini. Unaweza ukaja hapa kwenye search bar, hapa kwenye menu, hapa kwenye window, ukaklik window security, ukaja hapa window security. Ukishamaliza kuja hapa kwenye window security, itakuja hapa hivi, utakuja hapa, itawaka hapa, itawaka yeah, utastart hapa hivi kuna nini, kuangalia kama kuna shida yoyote ile. Kama kuna shida itaonyesha kabisa. Start actionable. No, no, no. Kwa kuna vitu kama hivyo kwamba ukija hapa home hapo hivyo unaweza ukastart kuangalia kama kuna shida hapo. Kama kuna shida utaiona, itakuwa imepigwa rangi nyekundu. Kwa hiyo hapa ndo inasaidia window kujilinda. Kwa usitumie sana antivirus sana sana ambayo hajui. Asanteni sana.